Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala ibadillahi alladhina istafa, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, kama ambavyo tunaendelea na yale mambo mane ambayo wanazuoni wametuhimiza katika maisha yetu ya hapa duniani tusipatapo kuyaacha hata mara moja. Tumeelezea mambo matatu na sasa tunakuja jambo la nne ambalo wamesema la tatrukul istighfara fatuhramu najah, usiache mwanadamu katika maisha yako yote kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu utajiharamishia kufanikiwa katika maisha yako. Kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumeunganishwa na hili jambo la kufanikiwa, kwa sababu ni katika mambo makubwa sana, kama ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anasema kuwa amekuwa akimuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kuomba toba kwa siku zaidi ya mara 70 au zaidi ya mara 10. Tunatazama kuona huyu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mtu ambaye amesamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo, lakini anasema kuwa yeye kila siku anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mara 70 au mara 100 katika mapokezi mengine. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Anfal aya ya 33 kwamba wama kana muadhibahum wahum yastaghfirun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuwaadhibu wale watu kwa sababu walikuwa wakimuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Katika kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, moja ya mafanikio yake ni kwamba msamaha unapunguza au unaondosha kabisa ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Mwenyezi Mungu, mimi na wewe ni wakosefu na sifa yetu ni ukosefu, hatujakamilika hata kidogo. Kwa nini basi usitumie nafasi yako ya uhai huu kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo umemkosea, kwa makusudi, kwa bahati mbaya, kwa siri, kwa dhahiri, kwa namna yoyote ile, lazima utakuwa umeteleza sehemu kisha umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye kabla ya kukuadhibu, kwa kuwa utakuwa umemwomba msamaha, basi atakusamehe na mambo yako yote yatakuwa mazuri. Hii ndio sababu ya kutakiwa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu ili kupata mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.